Leo tupate historia kuhusiana na rais wa Burkina Faso, rais ambaye anapendwa sana na vijana, lakini pia anapendwa na Afrika kwa ujumla. Rais huyu anafuatiliwa sana na watu na kufuatiliwa kwake kumeanza pale tu mara baada ya kuwa rais wa mpito wa Burkina Faso. Rais Ibrahim Traore ni ndiye rais wa Burkina Faso wa sasa ambaye alipokea kijiti hicho cha urais kuanzia tarehe 30 Septemba mwaka 2022 mara baada ya kumpindua rais aliyekuwa madarakani, alikuwa ni rais wa mpito Paul Henri. Kiti hicho kikachukuliwa na Rais Ibrahim Traore ambaye mpaka sasa ndiye rais wa Burkina Faso ambaye anatarajiwa kuongoza nchi ya Burkina Faso kuanzia mwaka huo 2022 mpaka mwaka 2029. Ibrahim Traore alizaliwa tarehe 14 Machi mwaka 1988 katika kijiji cha Kera huko Bondokuy, Burkina Faso. Alipata elimu ya msingi huko Bondokuy na baadaye akaendelea na masomo ya sekondari katika mji wa Bobo Dioulasso mwaka 2006. Alijiunga na chuo kikuu ambapo alisomea jiolojia na pia alikuwa ni mwanachama wa chama cha wanafunzi Waislamu na chama cha kitaifa cha wanafunzi wa Burkina ANEB. Mwaka 2009 Traore alijiunga na jeshi la Burkina Faso na kuhitimu kutoka chuo cha kijeshi cha Georges na Moano na alipelekwa Morocco kwa ajili ya mafunzo ya kupambana na ndege za adui kabla ya kuhamishwa katika kikosi cha miguu mjini Kaya. Traore alipandishwa cheo na kuwa luteni mwaka 2014 na alishiriki katika kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Mali. Mnamo tarehe 30 Septemba mwaka 2022 akiwa na cheo cha captain, Traore aliongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani rais wa mpito Paul Henri Sandaogo Damiba kutokana na kushindwa kwake kukabiliana na makundi ya waasi nchini. Baada ya mapinduzi hayo, Traore alitangazwa kuwa rais wa mpito wa Burkina Faso. Umaarufu wa Ibrahim Traore unatokana na sababu kadhaa. Kwanza, akiwa na umri wa miaka 34 aliweza kupata nafasi ya kuwa rais wa Burkina Faso, yani ni kijana mdogo ambaye ameweza kutawala au kuiongoza nchi. Ni mmoja ya viongozi wachanga zaidi barani Afrika. Pili, mtindo wake wa uongozi unaojumuisha kuvaa sare za kijeshi na kubeba silaha hadharani unamfanya aonekane kama kiongozi anayeshirikiana moja kwa moja na wanajeshi wenzake katika uwanja wa vita. Tatu, msimamo wake mkali dhidi ya ushawishi wa kigeni na nia yake ya kulinda rasilimali za taifa umeongeza umaarufu wake miongoni mwa wananchi wanaotaka kujitegemea. Kwa ujumla, Ibrahim Traore ameweza kujipatia umaarufu kutokana na uongozi wake wa kipekee, msimamo thabiti dhidi ya changamoto za usalama na mtazamo wake wa kujitegemea kama taifa. Najua ulitamani kujua kwamba huyu rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore ni nani? Mbona amekuwa akizungumziwa sana? Ni rais kijana ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 37 ambapo aliupata urais huo wa mpito akiwa na umri wa miaka 34. Natamani nijue pia kutoka kwako, wewe unamfahamu vipi rais huyu wa Burkina Faso na unazijua sifa gani ambazo zipo kwake? Nini vijana wengi wanatamani kumfahamu zaidi huyu rais wa Burkina Faso? Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.